Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara tukikuangazia habari za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Mimi ni Goban Mali, tuambatane sote kuanzia mwanzo hadi tamati. Tukianza na habari za kitaifa, kufuatia kifo cha aliyekuwa waziri wa zamani wa Tanzania Basil Mramba aliyefariki dunia Agosti 17 kutokana na maradhi ya Uviko 19. Leo tumekuandalia wasifu kuhusiana na kiongozi huyo. Kupata undani wa simulizi yake tuungane naye Robert Mihayo.
Jina lake kamili anaitwa Basil Pesambili Mramba. Alizaliwa Mei mwaka 1940. Alianza elimu ya msingi mwaka 1948 katika shule ya Kwalaine Bush School na mwaka mmoja baadaye kahamia katika shule ya msingi Shimbi aliposoma mpaka mwaka 1952 na kisha kahamia shule ya msingi Nkuu Mission aliposoma mpaka kuhitimu mwaka 1954. Mwaka mmoja baadaye alijiunga na shule ya sekondari ya Umbwe. Alisoma hadi mwaka 1960 na kisha akajiunga na shule ya wavulana ya Tabora, yani Tabora Boys, aliposoma elimu ya kidato cha tano na cha sita timu mwaka 1962. Safari yake katika masomo haikuishia hapo tu. Alipomaliza elimu ya sekondari kwa kidato cha sita, alijiunga na chuo kikuu cha Makerere cha nchini Uganda mwaka 1963 alipokuwa akisoma shahada yake ya kwanza ya siasa na alihitimu mwaka 1967. Pia alijiunga na chuo kikuu cha City University Graduate School cha London nchini Uingereza akisomea shahada ya uzamili na kuhitimu mwaka 1968. Baada ya kuhitimu masomo yake aliajiriwa na kampuni ya Williamson Diamond Mwadui mkoani Shinyanga akitumikia nafasi ya msaidizi katika masuala ya utawala na ajira alipofanya kazi mpaka mwaka 1969. Baadaye alijiunga na shirika la maendeleo ya viwanda vidogo vidogo SIDO akiwa mkurugenzi wake hadi mwaka 1980. Safari yake katika siasa na uongozi ilianza mwaka 1980 wakati alipogombea kiti cha ubunge katika jimbo la Rombo mkoani Kilimanjaro alichodumu nacho mpaka mwaka 1987. Mwaka 1995 aliteuliwa na Rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa kuwa waziri wa viwanda na biashara, nafasi aliyodumu nayo hadi mwaka 2000. Juhudi katika utendaji wa kazi ilimuongezea sifa kwa wananchi wake, kwani aliendelea kushinda katika nafasi ya kiti cha ubunge kwa jimbo hilo kwa vipindi kadhaa mfululizo na kuteuliwa kuwa waziri wa fedha, nafasi aliyoshika kuanzia mwaka 2000 hadi 2005. Mwaka 2006 aliteuliwa kuwa waziri wa miundombinu, ingawa baadaye mwaka huo huo alihamishwa wizara, na hapo mambo yake yaliwagusa Watanzania wengi, kwani atakumbukwa kwa msimamo wake juu ya swala zima la ununuzi wa ndege ya rais, jambo ambalo lilifanikiwa kwa ajili ya safari za mkuu wa nchi. Na msimamo wake uliompa umaarufu zaidi ni ule wa mwaka 2006 aliposema Watanzania tupo tayari kula nyasi ili ndege ya rais inunuliwe. Alihamishwa na kupelekwa Wizara ya Viwanda, Biashara na Masoko alipotumika hadi mwaka 2008. Akiwa katika wizara hiyo aliwashawishi wawekezaji wa kigeni kuisamehe Tanzania madeni ili kupunguza deni iliyokuwa inadaiwa, jambo ambalo lilifanikiwa. Habari za kuhuzunisha juu ya Mramba ni zile za tarehe 17 mwezi wa 8 zilizotoka katika hospitali ya Legacy kuwa Basil Pesambili Mramba ameaga dunia kutokana na maradhi ya Uviko 19. Hakika umeumaliza mwendo, umetuacha na majonzi, tutakukumbuka kwa mengi mazuri uliyotufanyia. Tulikupenda sana lakini Mungu kakupenda zaidi. Pumzika kwa amani kiongozi wetu. Mimi ni Robert Mihayo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa yake Robert Mihayo inatupeleka katika taarifa nyingine ya kitaifa, ambapo mbali na uwepo wa alama za usalama barabarani, bado askari wanatajwa kuwa na mchango mkubwa katika kusimamia sheria na usalama wa watumiaji wa barabara. Victor Ford Mwakabungu ameangazia suala hili na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Akizungumza na Mlimani TV, Sergeant Wilbert Binamungu kutoka makao makuu ya Jeshi la Usalama Barabarani amebainisha majukumu anuai alionayo askari wa usalama wa barabarani, ikiwemo kuhakikisha hakuna msongamano wa magari na usalama wa abiria na mali zake.
Kwa jina naitwa Staff Sergeant Wilbert Binamungu, natoka makao makuu ya Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani. Niseme kulingana na swali lako kwamba kuna haja gani Ya askari kuwepo barabarani wakati taa zinafanya kazi, kuna haja kubwa sana. Barabara zimewekewa utaratibu na miongozo ya jinsi ya kuweza kutumiwa na zinatumiwa na makundi mbalimbali. Kwa hiyo moja ya vitu vya kuweza kuiongoza barabara ni pamoja na taa za barabarani, lakini alama na michoro pamoja na askari wa barabarani. Kwa hiyo askari, ukisoma sheria imeelekeza vizuri tu kifungu cha 63 kwamba askari atakuwepo na atakuwa akitimiza majukumu yake ya kuhakikisha kwamba vitu vinavyotumia barabara vinakuwa salama pale. Mojawapo ni kuhakikisha kwamba amefungua makutano, anaongoza misafara na anakamata makosa na kudhibiti usalama wa raia na mali zao wanapokuwa wakitumia barabara. Kwa hiyo niseme kabisa kwamba haja ni kubwa sana ya askari kuwepo barabarani, hasa kuongoza magari pale ambapo inawezekana labda magari yamekuwa mengi. Kwa hiyo askari akiwepo pale katikati barabarani anasaidia kusitokee ajali moja, lakini pili anasaidia vile vile kuhakikisha kwamba makutano yanaweza yakapitika kwa urahisi. Maana inatokea mara nyingine unakuta watu wamejifunga. Watu wanapokuwa wamejifunga, askari kama atakuwepo basi ataweza kusaidia pale asiweze kujifunga. Lakini hali kadhalika askari anaweza kuwa yupo katikati ya makutano wakati taa zinawaka, kwa sababu kuna msafara. Msafara unapita, lazima sheria inaelekeza kwamba lazima watazuia magari alafu msafara uweze kupita. Kwa hiyo ni vitu vingi tu mbalimbali, lakini vile vile inawezekana labda kuna takwa la muhimu sehemu fulani ambalo linafanyika la dharura, basi ni katika kuhakikisha kwamba anakamilisha zile matukio mengine au ziara nyingine zile za dharura zinafanyika kwa usahihi na salama anapokuwa yuko barabarani.
Hata hivyo, watumiaji wa barabara ikiwemo madereva wa magari wamemuunga mkono Sergeant Binamungu na kutoa maoni kwa madereva wenzao kuzingatia sheria za barabarani.
Kwa jina naitwa Patrick Papeti Mwakasendile. Ni mfanyakazi yangu ni bodaboda. Kazi yangu kubwa ni bodaboda, ambao kero sisi tunaipata hapa sana katika mataa. Kitu kubwa sana tuseme kwa mfano kama mataa yako mengi sana. Yaani yameongezana kwa mfano. Sababu gari sasa kufika hapa inaweza katembea gari sekunde 2, sekunde 2, sekunde 5 likasimama. Kwa hiyo inakuwa kubwa sana. Unaelewa?
Kwako binafsi unahisi kuna mchango askari wa usalama barabarani ana mchango gani akisimama kwenye mataa pale kuruhusu gari au kuziongoza gari?
Trafiki kaa hapa kidogo na kama gari zikaenda kidogo kwa kasi kidogo zikasogea kuliko mataa. Sababu trafiki anaangalia wapi kuna magari mengi, msongamano wa magari ile yaita yapunguze, ile jamu ipungue. Lakini mataa yamekuwa mengi inakuwa ni kero. Lakini kidogo hata stega anapokata trafiki kidogo inakuwa afadhali. Magari yanasogea yanatembea kuliko mataa.
Uwepo wa askari kuwepo kwenye taa ni muhimu sana, kwa sababu askari hawezi kuenda tu kwenye taa pasipokuwa na sababu yoyote. Askari ndio msimamizi wa sheria za barabarani, traffic. Kwa hiyo uwepo wake pale inamaanisha kwamba ana sababu, ndio maana yuko pale. Kero hamna, isipokuwa tu ni ule tu kukosa uvumilivu na uadilifu, nidhamu katika kazi ya udriver. Kwa sababu yeye anapokuwepo pale, yeye ndio anajua sababu zilizomweka pale, anachomwa na jua pale, na anaita kama ni upande mmoja kaita muda mrefu, yeye ndo anajua sababu zilizompelekea afanye vile. Kwa hiyo kinachotakiwa ni subira na kufuata taratibu na kumfuata trafiki kitu anachokiongoza. Hakuna kero yoyote isipokuwa ni kustahimili tu, kwa kuwa yeye ndiye anayesimamia taratibu za barabarani.
Wito wako kwa madereva wanaokutazama kupitia Mlimani TV siku ya leo?
Wito wangu kwa madereva ni tufuate kanuni ya udereva wa kujihami, kwa kuwa kanuni ya udereva wa kujihami umebeba ujumbe mkubwa, ikiwepo kuokoa ajali, vifo barabarani.
Nikiripoti kutoka hapa Dar es Salaam, mimi ni Victor Ford Mwakabungu, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa yake Victor Ford Mwakabungu inatupeleka katika taarifa nyingine ambapo ongezeko la kina mama wanaolea familia pekee maarufu kama single mother linaelezwa kuwa changamoto kubwa katika malezi na makuzi ya watoto. Mwanasaikolojia kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Eric Bunono amesema wanawake huwa wanapitia changamoto kubwa za kisaikolojia ikiwemo upweke na msongo wa mawazo. Florida Edgar na taarifa zaidi.
Kufuatia ongezeko la single mothers, Mlimani TV imekutana na mwanasaikolojia Eric Bunono ambapo yeye ataenda kutuambia kuhusiana na changamoto, madhara, lakini pia rai yake kwa wananchi.
Single mothers ni wamama ambao wamama wanamaanisha mama ambaye Amezaa mtoto wake na lakini anamlea mwenyewe. Yaani yule mtoto analelewa bila baba. Kwa hiyo yawezekana baba yupo anaishi, ama yupo alishafariki pia, ama walisha divorce, wametalakana, au wamezaa tu bila kuwa kwenye ndoa. Sasa ikategemea na changamoto za mahusiano na akajikuta mama akimlea mtoto peke yake. Sasa yule mama ndiye anaitwa single mother kwa sababu ni single, lakini ni mama, ndio Kiswahili chake kwamba ni single mama, ni mama aliyeko single ambayo hayuko kwenye mahusiano. Changamoto ni nyingi, ni nyingi sana. Kisaikolojia ziko changamoto kubwa kadha wa kadha. Ya kwanza, changamoto wanazopitia wakina mama ambayo yawezekana ikawapelekea wakati mwingine kwenye tatizo la afya ya akili ni swala zima kwanza la uchumi. Kumbuka mtoto anatakiwa apate mahitaji yake yote, lakini ukiachana na mahitaji yote, huyu mama ni yuko peke yake, hana msaada wa kumpa support ili kupata yale mahitaji ya mtoto. Lakini ukiachana na masuala ya finance au uchumi, kwa sababu kuna mama wengine wanajiweza kiuchumi, kwao si shida. Shida iko wapi nyingine? Shida nyingine ni malezi ya huyu mtoto. Kumlea mtoto katika malezi ya mzazi mmoja is very challenging, ni changamoto kubwa, kwa sababu huyu mtoto anatakiwa alelewe na wazazi wawili. Sasa anapopata malezi ya upande mmoja, yani mama peke yake, maana yake kuna kipande cha baba anakikosa. Sasa ile sehemu ya baba nani anaikava? Nani ana play ile nafasi ya baba? Ni hayupo. Sasa kama hayupo, maana yake si tu hii changamoto inakuja kuwa ya mama peke yake, inakuja kuwa ya baba. Huyu mtoto kwenye makuzi yake atakuwa akiwa amemiss kile kipande cha malezi ya baba, kwa sababu atakuwa analelewa na mama, na yeye mtoto anaishi kwenye mazingira ya watoto wenzake wanaomzunguka. Sasa anavyosikia watoto wenzao wanasema baba akamfanya moja mbili tatu, baba akaniletea hiki, baba yangu yuko na hivi, yeye inampa shida kuanza kufikiria, kuumiza kichwa, baba yangu yuko wapi? Mbona mimi sijawahi kumuona? Mbona mimi sijawahi kusikia hata chochote kuhusu baba? Na bahati mbaya single mothers huwa hawawaambii vitu kuhusu baba zao, kwa sababu yawezekana historia yao ya kuachana ilikuwa ni mbaya, au hana hata vitu vizuri vya kumzungumzia baba yake, au waliachana vibaya katika ugomvi mkubwa. Kwa hiyo akabeba hasira moyoni mwake dhidi ya baba huyu mtoto. Kwa hiyo wakati mwingine hataki kuzungumza chochote kuhusiana na huyu mtoto, baba yake, I mean baba huyu mtoto, na wakati mwingine akiulizwa anakuwa ni mkali. Kwa hiyo unakuta anaamua tu kutozungumza chochote. Sasa mtoto anamisi kusikia walau baba, hawezi kumuona, basi at least asikie chochote kuhusu baba, akipo. Kwa hiyo hichi kinakuwa kinamuumiza kichwa kila siku.
Baada ya kumsikia mwanasaikolojia kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Eric Bunono, sasa tumekutana na mama wa mtoto mmoja Jalia Yusufu, ambapo kama single mother ameweza kuzungumzia changamoto mbalimbali anazokutana nazo.
Kwanza kuwa mama ni hatua. Kwangu mimi naichukulia kama ni step ambayo nimepiga katika maisha yangu. Kwa hiyo najivunia kwa sababu ni jukumu ambalo linanifanya nipigane kwa sababu nina mtoto. Kwa hiyo ninapokwenda kazini, ninapoenda kwenye mihangaiko yangu, ninafanya kwa sababu kuna mtu ananitegemea. Kwa hiyo ni hatua ambayo naona kwangu ni jukumu zuri, najivunia kuwa mama. Lakini changamoto ambazo nazipitia kuwa single mom ni kama upweke fulani hivi. Mtoto anakuwa anakosa upande mwingine wa pili, upande wa baba. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi wakati mwingine vinanielemea. Kuna maswali ambayo mimi kama mama nashindwa kuyajibu, hasa pale ambapo anatakiwa ajibu baba. Hiyo ndio changamoto kubwa ninayokutana nayo. Kuwa single mama sio kitu kibaya, ni maamuzi tu. Yaani ni mtu anaamua tu. Ni kuchagua, kama wanavyosema maisha ni kuchagua. Yes. Kwa mimi ushauri wangu kwa single mamas, imeshatokea, ichukulie, ifurahie kwa sababu ndio umechagua kuwa hivyo.
Tumetoka kumsikiliza mwanasaikolojia Eric Bunono. Ameweza kuzungumza vitu vingi na vizuri kwa ajili ya wamama wote ambao wanawalea watoto wao peke yao. Amezungumzia swala zima la upweke, stress za hapa na pale, lakini pia amewasii wajiangalie wenyewe, wajichunguze ili waweze kuwalea watoto wao vizuri na waweze kuwafikisha pale ambapo wanahitaji kufika. Na hapa pia katika mitaa ya Sinza tumekutana na mama ambaye ni wa mtoto mmoja, yeye pia ni single mother. Katika maelezo yake amezungumzia vizuri kabisa yale pia mambo ambayo mwanasaikolojia ameyazungumza, na kama mama anajivunia na ameikubali ile hali na yuko tayari kumlea mtoto wake vizuri ili aweze kumfikisha kule ambako anahitaji kumfikisha. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, ni mimi Florida Edgar Raymond wa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na taarifa yake Florida Edgar inatupeleka katika wasaa wa kuangazia habari za kimataifa. Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni amepokea wakimbizi 2000 kutoka nchini Afghanistan kufuatia machafuko ya kisiasa yanayoendelea nchini humo. Kwa habari hiyo na nyingine nyingi za kimataifa, tuungane naye Grace Isaac.
Hayo yanajiri wakati ambao Kamisheni Kuu ya Wakimbizi wa Umoja wa Mataifa UNHCR imezitaka nchi mbalimbali kuzuia hatua yoyote ya kuwarejesha makwao kwa nguvu wakimbizi wa Afghanistan, wakiwemo wale ambao maombi yao ya ukimbizi yamekataliwa. Esther Davinia, naibu waziri wa misaada ya dharura, majanga na wakimbizi, amesema Rais Yoweri Museveni ameafiki ombi la Marekani la kuwapokea wakimbizi hao. Davinia amesema Waafghanistani hao watakuwa nchini Uganda kwa muda wa miezi mitatu kabla ya serikali ya Marekani kuhamisha kwingineko, ingawa bado haijajulikana mara moja ni lini wataanza kuwasili. Kulingana na taarifa ya serikali ya Uganda, wakimbizi hao watapewa makazi nchini Uganda kwa kipindi cha miezi mitatu na watafika katika makundi ya watu 500, huku gharama zote zitakazotumika kipindi wakimbizi hao wakiwa nchini humo zitalipwa na Marekani. Na mashirika ya Umoja wa Mataifa yametoa wito kwa utawala wa Taliban nchini Afghanistan kutekeleza ahadi zake za kuwalinda wananchi. Katika taarifa, Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa OHCHR imesema kufuatia hofu iliyopo baada ya kundi la Taliban kutoa madaraka nchini Afghanistan, kundi hilo limeahidi kuwapa haki wananchi pamoja na kuahidi msamaha kwa wale ambao walifanya kazi katika serikali iliyopita. Pia Taliban imesema wanawake wanaweza kufanya kazi na wasichana wanaweza kwenda shule ikiwa ahadi hizo zinahitaji kuheshimiwa, hasa wakati huu ukizingatia historia ya zamani. Maazimio haya yamekaribishwa na wasiwasi. Taarifa hiyo imesema mashirika ya Umoja wa Mataifa yameendelea kushirikiana na kwa karibu kufuatilia hali inayoendelea, hasa kuhakikisha misaada ya kibinadamu ikiwemo matibabu, chakula na malazi inapatikana kwa wanaohitaji zaidi. Lakini pia mashirika ya Umoja wa Mataifa yanasema bado hali ni tete licha ya ishara ndogo za matumaini, hasa katika mji mkuu wa Kabul na ahadi zilizotolewa na kundi la Taliban za kuwanusuru wananchi ambao kwa maelfu wanahaha kukimbia kwenda kusaka usalama. Grace Isaac, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, taarifa yake Grace Isaac inatupeleka katika wasaa wa mapumziko mafupi. Tukirejea ni habari za michezo.
Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kushirikiana na UNESCO inatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya stashahada, yaani Diploma in Journalism, yatakayotolewa kwa njia ya mtandao. Mwombaji anatakiwa awe na cheti cha uandishi wa habari kilichotolewa kwenye chuo kinachotambulika na NACTE au awe amehitimu kidato cha sita na kupata principal pass katika somo mojawapo. Na ili kujiunga, mwombaji anatakiwa kuingia kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia www.udsm.admission.ac.tz. Ada ya maombi ni $10 kwa wanafunzi wa kigeni na shilingi 10,000 kwa wanafunzi wa Tanzania. Wanahabari waliopo kazini watapewa kipaumbele katika kozi hii. Mwisho wa kutuma maombi ni tarehe 30 Septemba mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na mratibu wa kozi kwa simu namba 0713549992 au 0782549992.
Mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea kutoka mapumziko mafupi na hivi sasa tupate habari za michezo.
Kutokana na kupanda kwa joto kuelekea pambano la masumbwi kati ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku, bondia Jafari Joseph Kaseba amewaasa wanamasumbwi hao kuwa watulivu, kwani mchezo huo si vita bali ni burudani na kudumisha undugu. Baraka Kayombo na taarifa zaidi.
Akizungumza mapema hii leo ambapo Mlimani TV ilifika eneo lake la mazoezi ili kutaka kujua mtazamo wake juu ya pambano hilo litakalopigwa siku ya Ijumaa. Jafari Kaseba amesema kuwa pambano hilo litakuwa lenye ushindani mkubwa kutokana na maandalizi yaliyofanyika na pande zote mbili.
Kwanza kabisa napenda kumpongeza Captain Semunyo. Semunyo amekuwa ni promoter au ni mtu ambaye mhamasishaji mkubwa sana wa michezo ya boxing ambaye ameingia kwa nguvu sana. Amekuwa na support sana jeshi, kama amekuwa na support pia hata raia katika upande wa boxing, kwa sababu tumeweza kukuta mabondia wengi wa jeshi wanacheza na mabondia wa raia. Na sasa ameanzisha utaratibu mwingine, ameweza kuanza hadi mikoani, sio? Umeweza kuona juzi alienda Morogoro, Kana Kabongo anacheza na bingwa kule Jelani. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye anahamasisha michezo kwa nguvu sana kwa jitihada zake zote. Kwa hiyo ameweza kurudisha michezo ya ukweli yenye upinzani wa ukweli. Kama unavyoweza kuona kesho kutwa tarehe 20 kuna mechi kubwa sana kati ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku ambao wote ni vijana chipukizi, ni mabondia chipukizi, mabondia mabingwa, ni mabondia ambao ni wakali sana. Kwa hiyo kwa siku za nyuma ilikuwa ni vigumu sana kuweza kuwakutanisha mabingwa kwa mabingwa waweze kucheza, kwa sababu mara nyingi ilikuwa kila mtu anawalinda, kwa sababu watu walikuwa wanafanya kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Kwa kuta bondia mmoja kucheza mwingine ilikuwa ni tabu sana. Kila mtu alikuwa anatafuta bondia ambaye ni rahisi rahisi, atashinda kirahisi ili aweze kwenda kucheza mapambano nje na kupata hela nyingi zaidi. Lakini sasa hivi huyu kaweza kuweka mashindano ya ukweli. Unakuta mabingwa wa ukweli wanapigana mpaka tunapata bingwa wa ukweli. Kwa kesho kutwa kwa ni pambano kubwa sana. Mimi ni mpenzi au ni mshabiki wa mabondia wote ambao wanafanya vizuri, mabondia wote wazuri, mabondia wote ni wangu, mabondia wote mimi ni mshabiki wao pia, ingawa ni mwanamichezo. Lakini nachoweza kusema kwamba siku zote wanakuambia mwamba ngoma huvutia kwake. Twaha Kiduku anawakilisha Morogoro, Dullah Mbabe anawakilisha Dar es Salaam, anawakilisha Kinondoni. Na mimi ni mtu wa Kinondoni. Kwa vyovyote vile lazima niwepo upande wa Dullah Mbabe kwa sababu ni mtu ambaye anawakilisha upande wangu. Lakini mwisho wa siku mchezo ni mchezo, kwa hiyo mimi niko tayari kumsupport yote na nitamshangilia yote ambaye ataibuka mshindi, na niko tayari kwa ajili ya kumsupport yote anapofanya vizuri.
Hata hivyo, Jafet Kaseba amewaasa mashabiki watakaojitokeza katika pambano hilo kukubaliana na matokeo yatakayotokea katika mpambano huo.
Na hata support tutaweza kuipata. Sasa hivi tunaona kama unaweza kuona tunapata support kubwa, viongozi wana support, tunaalika mabondia wetu nani bungeni, Ikulu, sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nafasi tusipoteze, tuitumie vizuri. Mashabiki ndio mara nyingi wanaharibu michezo. Mashabiki mjue kabisa kwamba hawa ni wapiganaji, lakini baada ya mchezo wote ni ndugu. Nyinyi ni mashabiki, lakini baada ya mchezo wote ni ndugu. Inawezekana wewe kama mshabiki wa Dullah, huyu mshabiki wa Kiduku, lakini wote katika familia moja. Kwa hiyo kusema kwamba udugu uweze kugombanisha na undugu mgombane kwa sababu ya matokeo ya mchezo tu. Kwa hiyo tunachoweza kusema upendo, kumtanguliza Mungu mbele, kujua matokeo yote yanaweza kutokea katika matokeo matatu kutasaidia kusababisha mchezo wetu kuboreka na kuwa mzuri zaidi na hatimaye kujulikana kimataifa.
Bondia huyo alimaliza kwa kuongelea zawadi ya pambano hilo kwa kunena zawadi hiyo ya gari iliyowekwa kwa atakaye ibuka kidedea ni kubwa, huku akitanabaisha kwa kusema ni ndoto ya kila mtu. Pia aliendelea kuwaomba wadhamini hao waendelee kudhamini mapambano mengine ili kuibua vipaji vingi na kuongeza thamani ya mchezo huo ndani na nje ya nchi.
Kwa hiyo unapoweka zawadi inazidi kuhamasisha, inazidi kutia muka. Hata watu washabiki wanapokuja nje wajue mechi sio ya mipango, ni mechi ni ya kweli. Kwa sababu kuna zawadi, hamna mtu atakubali kununulika aache zawadi ya pikipiki. Kama pikipiki milioni 7, milioni 6, milioni 4, 500, wote mpa shilingi ngapi ili umnunue? Kwa hiyo hizi zawadi zinahamasisha sana, zinajenga sana. Naomba wajitokeze kina Semunyo wengi zaidi, wenye malengo, wenye mwangaza mbali, kuweza kuangalia mbali zaidi, na mimi tutafika mbali kwa sababu kuna mabondia wenye vipaji wengi sana ndani ya Tanzania. Kama sasa unaweza kuona kuna wanawake wengi ambao wanafanya vizuri. Juzi kuna mwanamke ambaye ni chipukizi kabisa, Jessica Mfinanga, kaza kuwapiga wakongwe kabisa ambao ni wakali wa siku nyingi. Kwa hiyo tuna mabondia wengi, kwa hiyo tunaweza kuwachezesha mabondia tofauti tofauti, tunaweza kufanya mchezo ukue zaidi na vipaji viweze kuonekana vingi zaidi. Mimi naamini katika Tanzania kuna vipaji vya ngumi zaidi kuliko hata vya mpira.
Hayo ni maneno ya Jafari Joseph Kaseba, ambapo Mlimani TV imefika leo maeneo ya jimu yake kupata maoni na maneno mawili matatu kuelekea pambano la Dullah Mbabe dhidi ya Twaha Kiduku. Nikiripoti kutoka hapa maeneo ya jimu ya Joseph Kaseba, mimi ni Baraka Kayombo wa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, taarifa yake Adriano Jame ndio inatufikisha mwisho wa Dunia Duara kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Goban Malia, tafadhali endelea kutufuatilia Kupitia mitandao ya kijamii yani Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Asante, hadi wakati mwingine.